Mahakama Kuu imesitisha kwa muda utekelezaji wa ushauri wa Jaji Mkuu David Maraga kuhusu kuvunjwa kwa bunge. Hii inatokana na kesi iliyowasilishwa na Wakenya wawili kupinga uwezekano wa Rais Uhuru Kenyatta kulivunjilia mbali bunge kama ilivyoshauriwa na Jaji Mkuu David Maraga. Haya yanajiri muda mchache baada ya chama cha mawakili nchini LSK kumtaka rais kuvunja bunge kabla ya Oktoba 12. Awali maspika wa Senate na bunge la kitaifa walikutana na mwanasheria mkuu nchini kushauriana kwa ajili ya kufikia muafaka wa pamoja. Leila Mohamed analikunjua jamvi la NTV jioni Alhamisi hii kwa uketo wa taarifa hiyo.
Jaji Weldon Korir aliridhia ombi la Wakenya wawili Leina Konchela na Mohsin Abdul Munasa waliowasilisha maombi mahakamani wakitaka rais asivunje bunge kwa mtazamo kuwa hilo litasababisha mgogoro wa kikatiba nchini. Jaji Korir alisema kauli za walalamishi zinaibua masuala yenye uzito kisheria. Kadhalika amemwagiza Jaji Mkuu David Maraga kubuni jopo la majaji wasiopungua watatu kusikiza kesi walalamishi hao tarehe 7 Oktoba mwaka huu. Katika kesi nyingine iliyowasilishwa na wakili Adrian Kamotho Njenga, anaitaka mahakama kutupilia mbali ushauri wa Maraga kwa mtazamo kuwa hakuzingatia mihimili ya kisheria kama vile kuchapisha ushauri wake katika gazeti rasmi la serikali kama ilivyostahili kisheria. Wakati huo huo, siku moja baada ya tume ya huduma za bunge PSC kusema itafika mahakama kuu kupinga uwezekano wa kuvunjwa kwa bunge, maspika wa mabunge ya seneti na bunge la taifa walifanya kikao na mkuu wa sheria Kihara Kariuki katika kile kinachoonekana kama mbinu ya kutafuta suluhu mbadala ili kukwepa kuvunjwa kwa bunge. Awali, chama cha mawakili LSK kilisema kuwa wabunge hawana budi ila kusalimu amri na kufungasha virago.
Parliament is unlawful and shall not conduct business beyond the 12th of October 2020.
Wanasema Spika Muturi anapotosha wabunge kuwa wangali na nafasi ya kusalia kwa nyadhifa zao. Wakenya wa matabaka mbalimbali wametoa mtazamo wao katika mjadala huu.
Is it really thinkable that this country can go to an election on account of this advisory? This is why I'm saying it is proper that it be canvassed, it be interrogated in an open court.
Maraga amesema bunge ivunjwe. Mimi ni mmoja wa wabunge ambayo mimi nasema wabunge wote wakwende nyumbani.
LSK inashauri IEBC kuanza kujiandaa kwa marudio ya uchaguzi kujaza nafasi za wabunge katika kipindi cha siku 90 zijazo. Leila Mohamed, NTV.